الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. إخواني في الله، وقد شرفنا الله سبحانه وتعالى وشرف هذه البلاد الزنجبارية بوصول وبزيارة هؤلاء المشايخ الفضلاء إخوان الكرام الأحباء الأعزاء، وهم ثلاثة، وفي مقدمتهم شيخنا وحبيبنا أبو إحسان الشيخ عبد الله النافع حفظه الله تعالى، ويرافقانه إخوانه وهما الشيخ أبو الحسن خلفان معاذ حفظه الله تعالى، وأصغرهما سنا هو أخونا الشيخ الصابوني أبو خيثمة حفظه الله تعالى. جاءوا بزيارة إخوانهم، wamekuja hawa kwa ziara ya ndugu zao katika Uislamu, katika dini, katika manhaji salaf. Sisi tukaona tumepata sharafu hii na nafasi hii adhimu sana kwa ziara, kwa mfano kwa masheikh kama hawa. Sisi wanafunzi kila zikikariri ziara za mashaikh wa kisalafi ambao wanajihasilisha na manhaji hii ya sharia na ikawa wamelazimiana nayo kwa kushikamana kuifanyia kazi, kwa kuisoma na kuwafundisha watu wengine na kuwafikishia watu wengine katika miji tofauti kwa njia tofauti. Miongoni mwa njia hizo ni kama hii ziara, pakafanyika mihadhara, pakafanyika daura, pakatoka kalima, pakauliza swali ambalo lina utata likajibiwa, au zikawa ni fawaidi zenye kumwagwa na ikawa zinaingia katika masami ya samiin. Sisi kubwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi ndugu zetu hawa na mashekhe zetu hawa na baadhi ya mashekhe wengine wa salaf walioko katika nchi hii bali na dunia nzima, na Allah awahifadhi min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa min fawqihim, wa nu'idhuhum billahi ta'ala an yughtalu min tahtihim, kwa sababu kuwa hai mashekhe na maulama wa ahli sunna wal jamaa ni usalama ya umma huu. Inaashiria kwenye kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam kusema hakika Allah subhanahu wa ta'ala haiondoshi elimu kwa kuinyakua na kuifua katika vifua vya waja, bali Allah tabaraka wa ta'ala huiondosha elimu kwa kuwaua wanazuoni mpaka inapokuwa hakuna mwanachuoni aliyembakisha. Watu wachagua wale wajinga wao wakawafanya ndio viongozi wao, na wakuulizwa maswali, na kwa sababu wamekosa taaluma na elimu ya dini wakajibu bila elimu.
Ya kutuhimiza sisi kila siku kuzidisha katika suala la kutafuta elimu ya kisheria ili tuepukane hiyo hali ambayo ameisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuja mashekh kwa sisi ni kustafidi, kufungua masikio, kuhudhurisha peni na madaftari kwa ajili ya kuchukua faida. Kwa hiyo leo kama ambavyo matangazo yamesambaa katika njia za kisasa hizi za kupashana habari, tutakuwa na mhadhara hapa katika Masjid al-Faruq ambao utaanza na kuhudhuriwa au kuhudhurishwa na Sheikh Abul Hasan Khalfan Maab hafidhahu Allah Ta'ala. Kisha baadaye atamwacha nafasi Abu Haitham Sheikh Sabuni ahitimishe kwa barnamiji ya leo. Insha Allah kesho ni markazuna athani, itakuwa markaz Ibn Uthaymeen kule Mbweni. Insha Allah itakuwa na masheikh wote watatu, kutakuwa na muhadhara kesho. Na mpaka sasa ratiba ni kama ambavyo imesambaa katika magrupu na habari za mmoja mmoja. Jumapili pia inshallah katika Masjid Muzammil au Masjid Darajani, sumia bimakani. Na pia kesho asubuhi daura itaanza mapema saa 3 katika Masjid Muhammad wa Khauda ulioko Mitondooni. Kwa hiyo ni siku ya weekend na sisi masalafi wengi hatujaajiriwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema kwamba nitakosa kuhudhuria daura hiyo. Na wale ambao wameajiriwa watoe udhuru kwa wale waliowaajiri kwamba mimi leo nitakuwa na udhuru, na laala hao waliowaajiri ni ruhama, watawaruhusu kuhudhuria katika kupata faida hizi. Kwa hiyo ratiba ni hiyo, na inshallah tusichukue muda zaidi, tuanze muhadhara wetu kwa kumkaribisha Sheikh Abul Hasan Khalfan Maab kuanza muhadhara wake. Utaratibu wa maswali ni ule ule, mwenye swali ataliandika alafu atalileta hapa, itaishia kwangu hapa. Mimi nitalisoma nitizame, haki zimenyooka, ziko wazi, lafahamika, laeleweka, itapanda katika meza. Na lile ambalo halikwenda basi alkatib la yalumanna illa khatahu wa nafsahu. Falyatafadhal Sheikh tafadhulan majura mashkura.